Imeshatokea mitikasi mara mbili mara tatu, wasanii wanasema kwamba mimi jamani, naacha mziki, washikaji zangu, naacha mziki, naelekea kwenye upande wa dini, yani nageukia upande wa pili. Wasanii wengi sana wameshafanya hivyo. Kuna mifano ambayo iko hai, kuna mtu kama Mzee Yusuf zo baadaye akarudi. Usicheke sasa ufufu.
Inashangaza sana hii nchi.
Yeah. Kuna mambo.
Ah, sana.
Kuna mtu kama Snura ambaye yeye juzi tu nadhani yeye ndio wa mwisho kutangaza kitu kama hicho kutokea, mpaka sasa hivi bado amestiki kwenye mitikasi yake. Kuna mtu kama Sister P juzi kati amepata ndoa ya Kikristo kabisa, amesema hataki ahusishwe tena na mitikasi ya music. Saja vipi? Sawa. Bila tukasema sawa, ni kitu kizuri, inawezekana, si kitu kibaya. Kila mtu leo atatoa maoni yake, lakini tulikuwa tunahoji kuhusiana na zile loyalty, mirabaha ya kazi ambazo wamefanya. Mfano mtu kama Snura, kuna kazi zake zipo kwenye mitandao, zipo Boomplay, zipo Audiomack. Tunajaribu kuhoji inakuwa vipi ile mitikasi ya ile pesa bado anachukua au ameachana na mziki, amemkataa shetani na mambo yake yote kama wenyewe wanavyosemaga, hata ule mkwanza pia hachukui. Hii ni swala muhimu sana sisi tunahoji, kwa sababu hii mitikasi imekaa kiimani. Baadaye pia zitasikika sauti za watu wengi sana ambao wasanii ambao wapo kwenye game watajaribu kutoa mitazamo yao, lakini kwa sasa tunaongea kile kitu ambacho tunakiona sisi. Utaratibu umekaaje? Ni vizuri sawa, umeacha kufanya music ya secular wenyewe anaita, inawezekana unafanya muziki ya dini au umeacha kabisa hiyo mitikasi, lakini vipi kuhusu loyalty, ile mirabaa bado unastahili kuendelea kuipokea? Hii tunaiongea tu.